Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nipo nje ya studio, nimekuja sehemu moja hivi kidogo kupiga piga stories hapa na pale, lakini nikaona bwana, wacha tuzungumze mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So utakaposikia kelele za hapa na pale ni watu wako wanaendelea na shughuli zao. Tuko hapa na ALIKIBA pamoja na mwanamke wake ambaye ni mwanadada Amina Rikesh. Tunafahamu mwishoni kabisa, point ya mwisho kabisa ambayo tuliishia kuhusiana na hii ndoa ni kwamba Anerlisa aliweza kuposti, no, eti Anerlisa huyu, jamani, anachanganya Anerlisa na huyu Amina Rikesh. Amina Rikesh bwana, mke wa ALIKIBA, aliweza kuposti kupitia akaunti yake Instagram. Aliweza kuposti, ilikuwa ni kiboksi ambacho kinaonesha kimefunguliwa, alafu njiwa imetoka kwenye kile kiboksi, imepepea imeenda, na akaandika tu kwamba freedom. Unaona bwana, kwamba bwana sasa hivi yupo huru na maisha yake ni kama vile njiwa aliyekuwa amefungiwa kwenye kibox, kwenye kijumba chake, na sasa hivi bwana yule aliyekifungia amekuja na kukifungua, au kibox kimefunguliwa, then njiwa imeondoka. So ndivyo hivyo hivyo alivyokuwa. Maisha yake ya ndoa ilikuwa ni kama vile yuko kifungoni, ambapo kifungo sasa kile amemaliza kutumikia au amepata nafasi ya kuweza kutoka kwenye hicho kifungo, then maisha mengine ameendelea, akasema yupo huru mno. Yupo huru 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 sana. Hapo ndipo tulipoishiaga safari ya mwisho kabisa kuhusiana na kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya huyu Amina Rikesh pamoja na ALIKIBA, baada ya Amina Rikesh kuwa ameomba talaka yake kwenye mahakama ya kadhi huko jijini Nairobi nchini Kenya. Unaona bwana. Sasa leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Amina Rikesh.
Shemeji yake.
By the way, sio leo, jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Amina Rikesh. Na kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana ni baada ya ALIKIBA kuwa amemtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa Amina Rikesh, lakini pia akawa amemuita jina zuri kweli kweli, mashallah, akawa amemuita mama watoto. Unaona bwana, mama watoto. So watu wengi wakaconclude kwamba inawezekana hawa watu wakawa wamerudiana. Unaona bwana, hawa watu wakawa wamerudiana, kitu ambacho akaweza kukiandika ALIKIBA. Ameposti picha ya Amina Rikesh akiwa na mtoto wao, huyu ni wa pili huyu nadhani, alafu na kusema tu kwamba happy birthday to you mama watoto. Huyu akaja akasema kwamba jamani, mbona kama wamerudiana? Anasema sijapenda walivyorudiana jamani, yani mpaka nimeumia. So hawa ni watu ambao wanatakaga yani siku zote ndoa za watu zifarakanike, kitu ambacho sio kizuri. Huyu akaja akasema nampenda sana huyu dada, sema tu sijui anatumia jina gani huko Insta. Kwa anayejua niambie, nampendaga sana. By the way, huko Insta anatumia Lina Lora. Anatumia Lina Lora. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba uchawi sio mpaka matunguli, roho mbaya tu pia ni uchawi. Hawa ndo watu wasiopenda maendeleo ya watu. Ona eti anasema ameumia ndoa ya watu kurudi. Mwingine pia akaja akasema kafia mbele huko kama umeumia. Huyu akaja akasema ulitaka uolewe wewe na huo udaku wako, kwa sababu kwamba miroho mibaya tu ndio maana watu mnakufa mapema. Kwa sababu kwamba yani Mwenyezi Mungu anasemaje huyo? Anasema yani Mwenyezi Mungu awajalie katika ndoa zenu mzidi kupendana. Sio ndoa zenu bwana, ndoa yenu. Yani Mwenyezi Mungu awajalie katika ndoa yenu mzidi kupendana, kisha muendelee kuzaa watoto wenu. Muwe makini sana, kumbuka walimwengu ni wabaya inshallah. So huyu hapa amewatakia heri ALIKIBA pamoja na mkewe katika ndoa yao. Mwingine pia akaja akasema kwamba eti wamerudiana, ulitaka wasirudiane. Huyu akaja akasema kwamba akuoe wewe, hivi unajua uchungu wa ndoa kweli wewe? Huyu akaja akasema mchawi mkubwa wewe. Huyu akaja akasema kwamba walirudiana kitambo sana shoga yangu. Kwa sababu kwamba hakuachana, sema hamjajua na kwamba hamjajua na walimwengu mnapenda sana kuongea msioyajua.
So yaacheni kama yalivyo. Hawa hawajawahi kuachana na hawataachana kwa sababu hata maisha yao hayapo mitandaoni. Hawa wanajitambua, sio hao ndugu zenu kwamba kila uchwao waanika hata mambo yao ya faragha. So hapa anawatetea kina ALIKIBA, anasema kwamba wao bwana hawajawahi kuanikana kwenye mitandao ya kijamii, maisha yao sio ya mitandaoni, yani wao mambo yao ni ya kimya kimya. Naona bwana, so yeah, wakogo hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba kafanana naye sana, lakini huyu akaja akasema kwamba sio wife wa dunia tena. Huyu akaja kwamba sio wife wa dunia tena, okay. Huyu akaja akasema kwamba ulitaka wasirudiane kwa sababu wewe ni nani labda. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba aliena, okay, huyu ni ametagi jina lake Amina Rikesh, alafu na kusema kwamba ndo jina analotumia, okay, kwa sababu kwamba kwani waliachana lini jamani hawa? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hasidi za dunia tu hizo. Ni hasidi za dunia. Mwingine pia akaja akasema kwamba napenda wakiwa wote. Aliye na Lola mrudie mwanaume wako. Hata kama kakukosea msamehe. Anasema kwamba ndoa ni ibada. Naona bwana, so yeah, hawa ni watu ambao wana wataka watu warudiane wao pamoja, waishi wote pamoja kama zamani. Sema tu ndo hivyo, watu wanasema kwamba huyu mwanamke bwana, elimu ipo, lakini pia ni mtu ambaye ana akili sana. Kwa hiyo manake anapoona kitu fulani hakipo sawa, manake ni mtu ambaye yani havumilii aibu, havumilii kuaibishwa. So kama mwanaume ana tabia za kijinga, chap tu anaondoka. Ndicho ambacho watu wengi walikuwa wanasema hata pale awali kwamba bwana mwanamke aliondoka kwa ALIKIBA kwa sababu ALIKIBA alionekana na kushikashika sana wanawake kwenye mashow yake huko, kwenye video yake huko anapokuwa na shoot. Kwa hiyo kitu hicho kikamfanya aondoke chap.